Ya, karibu sana mtazamaji wetu wa Afrika Huru Online TV. Baada ya kutokea kwa taharuki kubwa sana duniani, ulimwenguni kote, kutokana na kile ambacho kimefanyika pale nchini Congo cha wale vijana wa kuluna kuuawa au kunyongwa hadharani kutokana na matukio ambayo wamehukumiwa kuyafanya. Kipande kikubwa cha Wanakongo wamebariki sana jambo hilo ambalo limefanywa na huyu waziri mpya wa sheria Bwana Mutamba, Constant Mutamba. Hawa kama unavyoona ni baadhi ya ndugu wamechukua miili ya watu wao wakicheza nayo na kufurahi. Lakini matukio yalikuwa yakifanywa na hawa vijana wa kuluna ni matukio kitisha sana. Kama unavyoona video, wameshika mawe, kila gari inayopita naisimamisha. Haya ndo yaliyokuwa nafanywa na hawa vijana wa kuluna, kwamba kama hujatoa pesa basi gari lako litabondwa mawe. Wao wanachokitaka ni pesa. Yaani kundi kubwa ila watu hao nawaona hapa ndio hawa Kuluna Gang, walikuwa wakijihusisha na masuala ya uhalifu kwa sura kama hiyo. Unaona kama huyo binti hapa na akaanguka, akashushwa kwenye gari kaanguka hivyo. Wao wajali, wanachokitaka wao ni fedha, ni pesa. Kwa hiyo wakatakiwa kukamatwa, kusakwa kokote waliko ili waweze kupatiwa adhabu yao kama wanavyostahili. Kwa wale wa ma truck drivers ambao wanatoka nchini Tanzania kuelekea Kongo, wanaweza kuwa mashuhuda wa vijana wa aina hii. Wakikusimamisha wao hawanaga masiala, hawanaga utani. Wanachokitaka wao ni fedha. Nishai kumuona dereva mmoja akizungumzia changamoto za safari zao, hasa wanapoelekea Kongo, mahali ambako kumeathiriwa sana na vita. Lakini licha ya kuathiriwa na vita, bado vijana wa nchini humo wanakuwa na vichangamoto vya ujangili na ukatili wa sura hiyo. Sasa waziri huyu mpya Bwana Constant Mutamba, katika mpango kazi wa kukomesha matukio hayo, basi aliona aitekeleze ile sheria ambayo inazungumza kwamba ukiua basi utatakiwa kuuawa. Hivyo alichokifanya yeye ni kuita wanasheria wanawezaje kuthibitisha au kuunga mkono jambo ambalo linafanywa na serikali. Lengo kubwa la waziri huyu ni kuhakikisha Kongo inakuwa salama, kwamba sio tunakuwa tunasumbuliwa na waasi au na vita za waasi, lakini na vijana wetu wenyewe waendelee kutusumbua. Sasa katika harakati za kuiweka Kongo kuwa na amani, kwamba tusiwe na hofu pande zote, tusiwe na hofu ya waasi, tusiwe na hofu ya vijana wetu, ndugu zetu wenyewe. Hivyo wakataka kuitekeleza sheria hiyo ya ukiua utauawa, licha kwamba baadhi ya viongozi wa dini na watu wa haki za binadamu kutoa malalamiko yao na kupinga kwamba kinachofanyika sio haki. Huenda kuna watu ambao wameonewa, kuna watu ambao wamezingiziwa kesi lakini wakajumuishwa humo. Lakini katika kikao hiki kama unavyoona pichani hapa, hawa ni baadhi ya mashuhuda ambao wanaelezea ni namna gani wamepata hasara au wamelizwa na vijana wa kuluna. Kwa hiyo jeshi liliona liweke hadharani mambo hayo kwamba kila mmoja ambaye kashawahi kufanyiwa matukio ya ajabu na vijana wa kuluna ataelezea kwa namna ambavyo amefanyiwa ukatili huo. Kiujumla, kama ulivyoona pale mwanzo, kipande kikubwa cha watu wamebariki na wamefurahi, na wanasheria amezungumzia hili jambo. Huyu hapa anasema kwamba kitendo kinachofanywa na waziri wetu ni kitendo ambacho kinatakiwa kupokewa na mikono miwili na Wanakongo wote. Hivyo ikiwezekana hata picha za waziri huyu tuzibandike majumbani mwetu, kwa sababu amekuja kufanya mapinduzi kulingana na usumbufu ambao ulikuwa ukifanywa na hawa vijana wa kuluna.
Unavyoweza kuona hata muonekano wao, bila shaka unaweza kuwa na hakika kabisa kwamba hawajazingiziwa kwa wanayoyafanya. Mwanasheria huyo kabariki jambo hilo na kuwasihi au kuwaasa wanakongo kwamba jambo hilo linapaswa kuungwa mikono. Lengo kubwa ni kuondoa uhalifu huu ili kila mmoja aishi kwa amani katika nchi. Kwamba tusisumbuliwe na waasi afu tusumbuliwe na vijana wetu wenyewe. Ni jambo ambalo linakuwa halina baraka. Hivyo katika kikao hiki au mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa kutoa hukumu na ushahidi, maana walikusanywa vijana wote ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala ya unyang'anyi na upolaji wa namna hii na kuwekwa mbele ya kadamnasi ili kuweza kutoa hukumu na baadhi ya mashuhuda kutoa maelezo ni namna gani washaathirika na vijana hawa wa kuluna. Hawa ni vijana ambao ni vijana mtaani, wao shughuli yao ni kukaa kwenye mabarabara ambapo ni highway, yani barabara ambayo inapitwa na magari mengi, yani mahali ambapo lazima gari zitapita. Hivyo hapo wao nakuwa wamesimama kana kwamba vile ni watoza kodi, yani wakajipa kazi ya kutoza ushuru, na wanachojitetea wao na kusema kwamba hawana kazi. Lakini waziri kasema sheria hiyo itafanyiwa kazi licha malalamiko ya wanadini na baadhi ya watu wa haki za binadamu. Kasema kwa ajili ya kukomesha ukatili huu sheria hiyo haitapindishwa. Baadhi ya sheria tukiacha kuzisimamia basi zinaharibu jamii kwa sura hiyo. Kama miaka yote tuko nasema kwamba ukiua utauawa, lakini wanaoua wanaendelea kutamba, basi vijana hawa wamezidi kufanya uhalifu. Hao ni baadhi ya ambao wametoka kukamatwa mtaani na wengine wameloa damu, wameumizwa kwa sababu walikuwa hawataki kukamatika kirahisi. Kama unaona wana bandage kichwani, na maana walikuwa wakipigwa ili kuweza kutiwa nguvuni. Ni ishara kwamba ni vijana ambao ni wamejiwenga sana, wamejizima data kufanya uhalifu, kumuumiza mtu mwingine. Biblia inasema ukiua kwa upanga na wewe utauawa kwa huo upanga. Kutoka kwa muovu utatoka uovu. Yaani Mungu aweza kuinua muovu kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa muovu. Huyu ni miongoni mwa hawa ni miongoni mwa vijana ambao wamekamatwa na kutiwa nguvuni hapo, vijana wa Kuluna Gang. Na baadhi ya watu hapa walikuwa wakieleza namna gani wameathiriwa na vijana wa Kuluna. Mmoja amekatwa mkono, kakatwa mkono kwa sababu ya hawa vijana, akapoteza mkono kwa sababu ya hawa vijana. Kiujumla ni vijana makatili sana, ni vijana ambao wamethibitishwa wazi wazi kufanya ukatili wa aina hiyo. Inawezekana wengine wanakuwa wameonewa, hatuwezi kuwasemea hao, lakini kwa hali halisi ya pale nchini Kongo ni hali ambayo ilikuwa inakatisha tamaa, isiyoleta matumaini, kwa sababu kipande kikubwa cha watu walikosa matumaini. Huyu kijana hapa unaona hana mkono, mkono umekatwa kiganja, kakatwa kabisa, kapolwa mali zake, lakini kapoteza na mkono. Hapo anatoa ushuhuda mbele ya kadamnasi. Yani hukumu ile ikifanyika hapa sio ya kuonewa. Hapa kila aliyefanyiwa ukatili na vijana alikuwa akitoa maelezo yake, na kama yuko kijana wako vijana ambao anawakumbuka kwa sura, basi alikuwa akiwaonyesha waziwazi. Sasa mtu kakatwa mkono kwa sura hiyo na vijana, alafu anaishi kwa sura hiyo, lazima anakuwa na hofu sana ndani ya nchi yake mwenyewe. Kwa hiyo Waziri Mutamba ameona akomeshe uhalifu huu, huenda akaiweka Kongo katika hali ya amani.